Kwa jina naitwa Landizi Kizito Nyange, ni mkazi wa kijiji cha Diburuma, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mzee Kizito Nyange. Imani ya Kikristo ambayo nimebatizwa mwaka 2009 nilipata tulipofika Kibati katika shughuli zetu za kila siku na mzee wangu. Kuna effort ilifanyika pale Kibati, tukavutiwa na mahubiri yaliyokuwa yanafanyika pale, tukafika pale, tukawa kila jioni tumevutiwa kwenda kusikiliza mahubiri yanayoendelea pale. Mwisho wa siku mimi ndio nikaomba na baadhi ya vitabu, nikawa nakuja kujisomea huku nyumbani. Nikavutiwa sana kwa maswali mengi niliyokuwa nayo, yalikuwa yanajibiwa vile nilivyopenda au vile ninavyohitaji. Tukapangiwa chumba kwa ajili ya kuendelea kukutanika pale, huku tukiendelea kulitangaza neno, lakini tukiwa tunaendelea kupata elimu ya imani tuliyoipokea katika eneo lile. Vitabu mbalimbali tulipewa, mafunzo mbalimbali tulipewa, jinsi gani tuishi na watu, jinsi gani tuendelee na imani yetu tuliyoipokea. Wenzangu ambao ni Wasabato wa Tuliani kwa kweli walinisupport sana kwenye tukio lile la kesi ambayo mimi niliibiwa hapa Diburuma. Tulifanya kesi ambayo ilikuwa ni kubwa sana na watu ambao wana uwezo wao, lakini walikuwa wananisupport na kunitia moyo kwamba pamoja wewe ni mtu mdogo, haki yako haiwezi ikapotea. Wananisupport, tunaenda wote mahakamani. Upendo ule waliokuwa nao mimi ukaendelea kuniongezea kitu ndani yangu kwamba niendelee kuwapenda watu wote, hata kama mtu kanikosea basi mimi niendelee tu kuwa pamoja naye. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kesi nilishinda, tukawa tunaendelea na maisha yetu mengine. Mimi nikaona nianzie nyumbani kwenye familia yetu. Kwa hiyo wazazi wangu wote nikaendelea kuwapenda na wote kwa ujumla wakafurahiwa na tabia yangu. Kwa hiyo kwa ujumla watu wakawa wamebatizwa kwenye familia yangu, na wengine wageni wakawa wakifika Diburuma wanauliza kwa Kristo ni wapi, wanaambiwa kuna kanisa moja la Wasabato. Kwa hiyo tukawa sasa tukaendelea hadi leo kanisa tukafanikiwa kupata mfadhili, tukawa tunaabudia hapa kwenye mti huu, na mwisho wa siku tukampata mfadhili Bwana Vasili, ndo akatufadhili tukapata jengo lile pale tunaloabudia kwa sasa. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu kwa ufupi kwamba nilipataje imani na hadi sasa.
Na changamoto ya kanisa ni viti hatuna, choo hatuna, na sakafu hajapigwa chini na mlango kubwa bado hatujaiweka.